Niwaombe sana, mitaji hii inayotolewa, amezungumza hapa mkurugenzi wetu wa jiji. Jiji letu linafanya kazi nzuri na mkoa wetu kwa ujumla unafanya kazi nzuri, na wanawake leo mtakaowezeshwa hapa ni wa mkoa mzima. Wanawake kutoka Mbeya mjini ni wengi zaidi kwa maana ya 750. Kyela wanatoka 50, Rungwe wanatoka 50, Busokelo, Mbeya vijijini, Mbarali na Chunya. Ndugu zangu, kwa kutaja hayo maeneo nilete salamu kwenu za waheshimiwa wabunge wa majimbo hayo yote. Tumeshirikiana vizuri na hapa wale wengine wamekuja hapa wamesindikizwa na makatibu wa wabunge. Nilete salamu zao kwenu. Wanawake ninyi wabunge wenu wa majimbo yote wanawaheshimu sana na wanawapenda sana. Na kuwaleta kwenu hapa ni kwamba mje muunganike na wanawake wenzenu, mbadilishane mawasiliano, mfahamiane, mjue biashara gani zinalipa zaidi, muweze kuendelea mbele na kuacha kuwa wajasiriamali wadogo, muwe wakubwa. Hayo ndio mategemeo yetu. Ameeleza hapa mkurugenzi kwamba wakati mwingine mnakuwa hamna vigezo. Ni kweli mitaji ni midogo, na wakati mwingine hata mkijiunga kwenye kikundi sifa mnakuwa hamna. Tulia Trust inavyowawezesha hivi ni kwamba mfanye bidii katika huu mtaji mliopewa, mfike mahali na ninyi sasa muweze kukopesheka na halmashauri zenu. Mikopo inayotolewa na halmashauri zote haina riba, na mimi naamini mkifanya vizuri, kwa sababu hakuna mjasiriamali hapa aliyefuatwa nyumbani, wote mmefuatwa kwenye maeneo yenu ya kazi, na tunaamini mtaendelea kufanya kazi hiyo mliokuwa mkiifanya na kuifanya iwe bora zaidi, ili mkue zaidi na muweze kukopesheka kwenye ngazi ya halmashauri zenu. Kipekee kabisa halmashauri ya jiji, kwa sababu ya mapato yake yenyewe inaweza kutoa bilioni 2 kwa mwaka, kwa mwaka huu ambao mwaka huu wa fedha unaoendelea, na mpaka sasa zimeshatolewa kama mheshimiwa kama mkurugenzi wetu alivyosema hapa, zimeshatolewa kwa kiasi kikubwa na zinasubiriwa hizo kota mbili za kutoa hiyo mikopo. Lakini niwaombe wakina mama wale mnaotoka hapa Mbeya mjini mkajibidiishe na hiyo mikopo, ili mikopo ya halmashauri awamu zijazo na ninyi kina mama muwemo kwenye zile 4%. Na ninyi kina mama mnaotoka kwenye wilaya nyingine na halmashauri nyingine, niwaombe na ninyi mkatie bidii huko, kwa sababu vijana walipokuja huko kuwatafuta walishirikiana na maafisa maendeleo wa wilaya, wamewapa ushirikiano mzuri, na sisi tunaamini kwa kuwafahamu kwamba mlishawezeshwa hapa, wataendelea kuwafuatilia huko, na yumkini na ninyi sasa muingie kwenye utaratibu mzuri ambao serikali yetu ya awamu ya 6 imejiwekea wa kuwawezesha wakina mama. Na sisi kama Tulia Trust tunawatakia kila laheri katika kazi zenu. Ni dhahiri tungetamani kumfikia kila mwanamke ambaye ana mtaji mdogo, lakini si rahisi kuwafikia wote kwa wakati mmoja. Lakini hatua moja huanzisha nyingine, na sisi tunaamini tangu tuanze hiyo 2021 na leo ni 2023, naamini kwamba wale ambao tuliwasaidia 2021 tukiwatazama sasa wamepiga hatua. Tuliowasaidia 2022 wengine mmewaona hapa wameleta na zawadi, na kama tungekuwa na nafasi tungewaita hapa waje watoe ushuhuda, lakini ushuhuda tunaupata na tumeusikia, na ndio huo ushuhuda wao hawa ambao wamefanya vizuri unaendelea kututia moyo hata ya kuongeza idadi ya wanawake, na tutaendelea kufanya bidii, yumkini mwakani tukaongeza zaidi ya hapo kwenye 1000. Kwa maombi yenu Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia ili tuwafikie wanawake wengi zaidi.
Mimi naitwa Menati Ambangile Mwaluvanda, nimetokea Chunya mjini Kibaoni, mjasiriamali, muuzaji wa matunda, nazungusha matunda mitaani. Biashara, hela hii niliyopewa itanisaidia kwenye mtaji wangu.
Ni mtaa natokea Chunya mjini Kibaoni. Mimi najishughulisha na biashara ya kuuza maziwa na maandazi. Nimepewa kiwango cha shilingi 100,000.
Itanisaidia kwa ajili ya kuendeleza biashara yangu.
Kabla ya kupewa fedha siku hii ya leo na spika wa bunge, biashara yako ilikuwa na mtaji wa kiasi gani?
Nilikuwa na mtaji wa shilingi 50,000.
Unawaambia nini wamama wengine?
Wamama wengine nawaambia wajiunge kwa ajili ya mkopo.